Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, ningependa leo niwadokeze kidogo fawaida na miujiza inayopatikana katika surati Al-Qadr. Tumetoka kufundisha katika kitabu cha Kikipo kinaelezea miujiza sote inazonao, lakini nimefundisha katika masomo mengi, nimeelezea katika khawasi mbalimbali na baadhi ya vitabu vingine nimedokeza hivyo. Kwa hiyo inshallah, na leo nikapenda niwapeni hizi faida tatu muhimu sana zinazopatikana katika surati Al-Qadr. Inshallah, kwa wale ambao watakae na mimi katika mwezi huu unapoanza hapa mwezi wa saba, tukajifundishe faida ya juzu amma, kwa faida ya sura zote zinazopatikana juzu amma. Kwa hiyo inshallah kuna grupu maalum hilo tutajiunga, tutakaa na mimi tutajifundisha wote pamoja faida zinazopatikana sura juzu nzima, kila sura tutajifundisha kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ambao unajijua leo kusoma Qur'an binafsi, unajua kusoma Qur'an, unajua kusoma Inna Anzalnahu, unajua kusoma sura gani, nyura yoyote tutakuwa tunajifundisha hapo na utazijua. Unaweza ukaidharau sura hii nyepesi, kwa mfano labda Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr, lakini khawasi zake ni nyingi sana, faida zake ni nyingi sana, na mimi nitakushangaza hapa leo biiznillah tabaraka wa taala. Moja ya vitu ambavyo watu wengi hatufahamu, mwenye kusoma Suratul Qadr, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ikafika mara 100, Allah tabaraka wa taala kwa kauli ya wanawachuoni pamoja na masahaba aingiza ismullahul a'zam idha nudiya bihi ajabta wa idha suhiya bihi ataita, kwamba hili jina Allah tabaraka wa taala atakuigea wewe mtu mwenye kusoma Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ikafika mara 100 na akaomba lolote kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala atajibiwa. Jiulize wewe na mimi tunapitia mitihani mingapi? Wewe na mimi tuna mambo mangapi tunatamani tumwambie Allah tabaraka wa taala? Lakini wewe na mimi tuna mambo mengi mengi ambayo tunaitamani tupate njia mujarabu, njia nyepesi, njia ambayo itakuwa na majibu ya uhakika. Moja njia mujarabu ni kusoma Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zifike mara 100. Ukisoma hii Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr mara 100, hata kama una madeni Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi. Hata kama unachukiwa na watu Allah tabaraka wa taala atakujalia utakuwa mahabuba. Wenye kujifunga mambo yake katika riziki, katika kazi apate, ila anahangaika kupata kizazi, anahangaika kupata ndoa, anahangaika kupata wepesi katika biashara, basi hii ni njia mujarabu sana. Soma Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr tena, ikiwezekana kaa sehemu ambayo ya kujitenga na watu, jifiche, swali raka zako mbili, kaa chini, fanya istighfari, msema la ilaha illallah, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha weka nia kumwambia ya Rabbi, mimi ni mja wako, nimekuja kwako na matatizo kadha na kadha, mimi nakuomba unisaidie kesi yangu, madini yangu, dhiki niliyokuwa nayo, naomba ubadilisha hali yangu kwenda katika hali nzuri. Basi hizi Allah zisome hizi 100, Allah tabaraka wa taala atakujalia. Lakini idadi hii 100 ikisomwa sawa, ikisomwa idadi 100 kisha ikaandikwa aya ya 100 katika surati Yusuf, ukaisoma hii, ukaiandika kwanza ile aya, kisha ukaiandika na jina la mtu ambao ndugu yako ama kipenzi chako au rafiki yako yupo jela, kisha ukaenda kuining'iniza nyumba ya mwisho kukaa, yani nyumba ya mwisho alilala au nyumba yake alikuwa analala, ukaining'iniza mule ndani au mlangoni, kisha ile karatasi ukaisomea Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri mpaka mwisho, ukasoma hizi mara 100 ukiwa unafusha ubani maka pamoja na ubani mashtaka. Allah tabaraka wa taala akipenda mtu huyo itapatikana sababu za kutolewa huko kifungoni, na kama huyu mtu bado yuko mahabusi hatahukumiwa kuingia katika kifungo cha jela. Lakini vile vile surati Al-Qadr Inna anzalnahu ikisomwa mara 40 kwa muda wa siku 3, Allah tabaraka wa taala atakukidhia haja zako zozote unazomuomba. Sasa na faida nyingine huwa inasomwa hii Inna anzalnahu fil Qadr, mtu anapotoka nyumbani kwake usoma hizi mara moja au mara tatu au mara saba, Allah tabaraka wa taala atamjalia safari hiyo ataenda salama na hatarudi salama. Hata kama anakwenda kwa ajili ya kazi, anakwenda kwa ajili ya maisha, anakwenda kwa ajili ya jambo lingine zuri lolote la kutafuta, Allah tabaraka wa taala atamtilia taufiki safari hiyo, atakwenda na atarudi salama inshallah. Usikose kwa wale ambao watahitaji vitabu popote ulipo duniani, tunaendelea na ile ofa yetu ya 10,000 10,000, unaweza kupata vitabu 10 kwa 100,000 au baadhi ya vitabu vyote ukachukua kwa 200,000. Afwa minkum, mimi ni Luka na Online TV. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.